Yes, habari za siku popote pale ulipo. Leo Simba na Dar es Salaam Africans wanashuka dimbani kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya CAF Champions League. Leo Simba wataiwakilisha Tanzania wakiwa pale Malawi dhidi ya kikosi cha Nyasa Big Bullet, wakati ambapo Dar es Salaam Africans watakuwa hapa nyumbani wakiwakilisha Tanzania dhidi ya kikosi cha Zalan kutoka pale South Sudan. Kuchekana kwa zamu kumekuwepo kuelekea katika michuano hii. Kivipi? Tunafahamu kuhusiana na sakata la Juma Mgunda hivi karibuni kwamba aliteuliwa kuwa kocha wa muda wa kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakati ambapo Simba Sports Club wanatafuta kocha mkuu kuelekea katika michuano hii ya kimataifa. Sasa siku ya jana sekeseke hili liliweza kumalizika mara baada ya kuthibitika kwamba Juma Mgunda tayari ana vigezo vyote vinavyomwezesha kwamba aweze kusimama kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba, kati ambapo Simba itashuka dimbani dhidi ya kikosi cha Nyasa Big Bullet. Sasa taarifa zingine ni kwamba kwa upande wa Dar es Salaam Africans ni kwamba leo zimetoka siku ya jana pia ziliweza kutoka taarifa kwamba Nasreddine Nabi profesa ya kikosi cha Dar es Salaam Africans hatoweza kusimama kwenye benchi la ufundi la kikosi hicho mara baada ya kuelekea katika mchezo wa Young Africans wakicheza na Zalan. Sasa taarifa ikoje? Ni kwamba rasmi kocha Juma Mgunda aliweza kuidhinishwa na CAF, kwa hiyo atakaa kwenye benchi la ufundi la Simba Sports Club kwa siku ya leo na imekuwa approved, na hivyo ndivyo zilivyotoka taarifa. Kwa upande mwingine, kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi yeye ameweza kuzuia na CAF ya sorry, kwa taarifa ambazo ziliweza kutoka kuweza kukaa kwenye benchi la timu hiyo kwa kuweza kukosa vigezo. Hivyo kesho, I mean leo hatokuwa benchini bali benchi litasimamiwa na Cedric Kaze. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini unaiona hii ambayo unashuhudia hapo ni kwamba hii ni ile ambayo iliweza kuonekana ikionyesha kadi ya kwamba ame be approved na CAF kuweza ana leseni ya CAF A ya kuweza kusimama kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka Dar es Salaam Africans katika michuano yote. Hii ni kadi ambayo inaonyesha kwamba ana CAF UEFA Pro License ya kuweza kusimama kwenye benchi la ufundi. Hatujui kama ni ime be edited ama vipi, bado hatujafahamu ni kipi hasa. Tunaendelea kufuatilia tujue ukweli upo wapi, lakini kama ambavyo unaiona hapo ni kadi ambayo inaonyesha Nasreddine Nabi na kigezo cha kusimama kwenye benchi la ufundi. Lakini kwa upande mwingine jana badala ya Nabi kuweza kuzungumza press conference ya Young Africans kuelekea katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha Zalan kutoka pale Sudani ya Kusini, ni kwamba kocha Cedric Kaze ndiye ambaye aliweza kuzungumza kwa siku ya jana kuelekea katika mchezo huu, na ipo Yanga TV pale iliweza kurindima. Mambo ni mengi sana, lakini pia jana rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, tunafahamu kwamba kumekuwa na kama sintofahamu hivi yeye na Dar es Salaam Africans, chokochoko ambazo zinaenezwa na baadhi ya wapenzi vindakindaki wa Dar es Salaam Africans kwamba Wallace Karia na bifu na Young Africans, lakini jana aliweza kuonekana ndani ya viunga vya mazoezi vya Dar es Salaam Young Africans, na hivyo ndivyo ilivyo. Mambo ni mengi sana kuelekea katika mchezo huu, mengi tutakufahamisha hapo baadaye. Hii ni HTM News, tunakufahamisha yale ambayo yanaajiri hapa nyumbani Tanzania.